Hello, habari yako bwana. Mimi naitwa Victor Mwambene. Karibu tena katika kipindi cha Money Talk, kipindi kinachokupa nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali kuhusu fedha na biashara. Kinakujia kila siku ya Jumatano na Jumamosi. Katika siku ya leo tunaenda kujifunza maeneo makubwa matano ambako fedha imejificha. Kwa wale watu ambao wanahitaji kuipata fedha iliko, basi katika somo hili tutaenda kuangalia ni maeneo yapi ambako fedha inapatikana. Kama ulikuwa unaitafuta tafuta fedha benki utaiona. Kama ulikuwa unaitafuta maeneo mengine, sasa haya ndio maeneo ya kuyatumia kama utahitaji kuweza kujua fedha mahali zilipo. Katika somo hili litakusaidia sana kujua ni njia ipi ya fedha itakufaa wewe kuweza kutengeneza fedha. Tukianza na eneo la kwanza ambako fedha imejificha, fedha imejificha kwenye matatizo ya watu. Kama utahitaji kutengeneza fedha, basi unahitaji kutatua matatizo ya watu. Hili ndio eneo kubwa zaidi ambako fedha imejificha. Changamoto kubwa, watu wana mtazamo hasi kuhusiana na matatizo na watu wengi wanayakimbia matatizo. Lazima uelewe ni kwamba watu wanafanikiwa kwenye maisha kwa kutatua matatizo ya watu. Kwenye maisha, kwa kadri unavyotatua matatizo ya watu ndivyo unavyofanikiwa kifedha. Unaweza kutatua tatizo moja ukawa tajiri, au unaweza kutatua matatizo madogo madogo yakawa mengi ukawa tajiri. Sasa swali la msingi ambalo unahitaji kujiuliza kuhusu matatizo, je, ni matatizo yapi ambayo mimi nimeumbiwa kuyatatua ili niweze kufanikiwa? Ni matatizo yapi ambayo mimi nimeumbiwa kuyatatua ili watu waweze kuwa tayari kunilipa fedha? Na kukumbusha, sio kila aina ya tatizo utakalolitatua au aina ya matatizo utakayoyatatua watu watakuwa tayari kukulipa pesa. Watu watakuwa tayari kukulipa pesa utakavyotatua matatizo ambayo umeumbiwa kutatua, ambapo utatatua kwa ubora ambao watu wengine hawawezi kutatua. Na lazima ujitofautishe utakapokuwa unatatua matatizo kwenye jamii. Kwenye jamii kuna matatizo mengi sana. Kuna tatizo la ukosefu wa maji au kuto kupatikana kwa maji kwa uhakika. Kuna matatizo ya upungufu wa dawa, kuna matatizo ya kufeli kwa wanafunzi kwenye mambo ya elimu. Kwa hiyo matatizo yako katika nyanja mbalimbali. Kuna nyanja ya kisiasa, kuna nyanja ya kielimu, kuna nyanja ya usafirishaji, kuna nyanja ya mambo ya kijamii. Kwa hiyo wewe ujiulize, unahisi una fit kutatua matatizo ya watu katika nyanja ipi? Ukitatua matatizo watu watakulipa fedha, watake wasitake. Ukiona unatatua matatizo ya watu alafu watu hawakulipi fedha, basi ujue kuna sababu mbili. Sababu ya kwanza, aidha umechagua kutatua matatizo ya watu ambayo hujaumbiwa kutatua. Sababu ya pili, au unatatua katika namna ya kawaida ambayo inawafanya watatuaji wengine waweze kupata wateja wa kuwalipa wao fedha. Kwa hiyo eneo la kwanza ambako fedha imejificha, fedha imejificha kwenye matatizo ya watu. Ukihitaji kufanikiwa kifedha, basi tafuta matatizo ya kutatua katika jamii. Kwenye jamii yako kuna matatizo mengi. Orodhesha matatizo 10, jiulize yapi ambayo unaweza kutatua sasa kwa kutumia kiwango chako cha fedha ulichonacho, kiwango cha maarifa ulichonacho, na pia kwa kutumia mtandao wa watu ambao uko nao. Tuje katika eneo la pili ambako fedha imejificha. Fedha imejificha kwa watu. Fedha zipo kwa watu. Kwenye maisha bwana, hakuna ambaye amezaliwa kuwa na fedha. Watu wote tunazaliwa tukiwa hatuna kitu. Kwa hiyo fedha tunazipata kwenye maisha kutokana na namna tunavyohusiana na watu wengine. Watu wamebeba fursa, watu wamebeba taarifa za msingi sana. Kuna watu ambao wana fedha kwenye hii dunia. Kuna watu ambao wana uwezo wa kukopa hadi bilioni 500 kwenye hii dunia. Kuna watu ambao wana pesa za kutisha. Kuna watu ambao wakiamua kutumia fedha zao, watatumia fedha zao wao na vizazi vyao na vizazi na vizazi bila kufanya kazi yoyote. Sasa hawa watu ambao wana fedha, matajiri ambao wana fedha, hata katika mtaa ambao unaishi kuna mtu ambaye ana pesa na gari. Kwenye jamii, kwenye wilaya ambao unaishi kuna matajiri, kuna mamilionea. Sasa hawa matajiri hawatakubali kukupa fedha wewe mpaka utakapofanya kitu ambacho wao wanakifurahia. Kwa lugha nyingine, njia ya kufanikiwa kifedha ni jiulize, katika matajiri ambao uko nao katika mtaa wako, watu ambao wamefanikiwa, utachukueje fedha kutoka kwao? Fanya vitu ambavyo wanavithamini ili wao waweze kukubali kulipa fedha. Na ndio maana hapa watu ambao wanaamua kuweza kufungua, kuanza kuwablashia watu viatu. Yaani wanawafanyia watu vitu ambavyo matajiri hawawezi kuvifanya au hawana muda wa kuvifanya, alafu wanatengeneza fedha. Kwa hiyo fedha ziko kwa watu, fedha zimejificha kwa watu, ila watu hawatakupa pesa mpaka utakapofanya vitu ambavyo wanavithamini ili watoe sehemu ile ya fedha zao wakupatie wewe. Kwa kadri ambapo unafanya vitu ambavyo watu wanavithamini ndivyo utakavyotengeneza fedha. Sasa jiulize, ni kwa namna gani ninaweza nikawashawishi watu wanipe fedha zao? Watu hawatakupa fedha hivi hivi tu kwa kukusaidia. Ikitokea hivyo basi haitakuwa sana. Na lazima ujiulize, unawezeje kuongeza ushawishi wako kwenye jamii? Unawezeje ukawafanya watu wakupende? Kwa sababu kwa kadri ambavyo watu watakupenda, wataongeza fursa, watakupa fursa, watakupa hata fedha zao bure kabisa. Kwa lazima ujiulize, uongeze level ya ushawishi. Na ili iwe hivyo, unahitaji kusoma vitabu. Kuna vitabu ambavyo unaviuza. Moja kati ya kitabu kinaitwa How to Win Friends and Influence People. Moja kati ya vitabu vitatu vibora zaidi vya mafanikio kuwahi kuandikwa. Kimeandikwa na Dale Carnegie. Moja kati ya vitabu muhimu sana. Kwa hiyo tuongeze maarifa, tusome sana vitabu. Ni kwa namna gani tunaweza kuongeza ushawishi wetu ili matajiri waweze kutupatia fedha, watoe sehemu ya fedha zao zije kwetu.
Hilo ni eneo letu la pili ambako fedha zimejificha. Eneo la tatu ambako fedha zimejificha, fedha imejificha katika mawazo. Unachotakiwa uelewe ni kwamba mafanikio na maendeleo yote unayoona katika haya dunia yametokana na mawazo ya watu. Na Mungu hatunyimi vyote. Unaweza ukawa leo hujazaliwa kwenye familia ya kitajiri, lakini nakuhakikishia una wazo ambalo ukiliwekeza litakupa matokeo makubwa sana na litabadili maisha yako na familia yako na hata ya kizazi. Unachotakiwa kuelewa ni kwamba kwenye maisha kuna mitaji mingi ambayo unahitaji kuitumia au unaweza ukaitumia ili ufanikiwe. Watu wengi wana focus na mtaji wa fedha. Mtaji fedha sio mtaji muhimu au mtaji pekee muhimu kwenye maisha. Kuna mtaji wa maarifa. Unaweza ukakusaidia kupata fedha hata kama ulikuwa huna. Kuna mtaji wa mawazo, mtaji muhimu sana. Ukiwa na wazo zuri na ukijua namna ya kuwasilisha, kuna matajiri watawekeza fedha zao kwako. Kuna watu ambao walikuwa na mawazo mazuri na ya kipekee, matajiri wamewekeza mamilioni ya fedha na kuna watu wamewekeza mabilioni ya fedha. Changamoto kubwa ni kwamba watu wengi hawajui wachague wazo gani. Katika kichwa chako kwa siku tunawaza mawazo mengi, lakini sio kila wazo ukiliwekeza unaweza ukafanikiwa nalo. Kwa uwezo wako kuchagua ni wazo gani uliwekeze sasa, wazo gani uliwekeze baadaye, na wazo gani uachane nalo kabisa, utaamua mafanikio yako ya kifedha kwa kiwango kikubwa sana. Kumbuka, mafanikio na maendeleo yote yanatokana na mawazo. Uwezo wako wa kuchagua mawazo ya kuwekeza utaamua mafanikio yako kwa kiwango kikubwa sana. Kuna njia kubwa tatu za kuchagua, za kugundua wazo gani unapaswa kuliwekeza au wazo sahihi la kuliwekeza. Njia ya kwanza, wazo unaloliwekeza liwe ni wazo ambalo la vitu unavyovipenda au kitu unachokipenda. Usiwekeze wazo au wazo la biashara, wazo lolote lile katika kitu ambacho kipendi. Njia ya pili, uwekeze wazo ambalo una uwezo mzuri wa kuliimplement. Kama una wazo labda la kipindi cha kutangaza, basi uwe una uwezo wa kutangaza. Kama una wazo labda la kuimba, la mambo ya muziki, basi uwe una uwezo katika hayo mambo. Kwa hiyo wazo lazima liwe linaendana na uwezo au genius ulionao. Lakini kitu cha tatu, wazo lazima liwe lina uhalisia, liwe linaendana na mazingira ya sasa. Isiyo ni wazo lako lilitakiwa liwekezwe miaka ya 80, kwa sasa limepitwa na wakati. Isiyo wazo lako linahitajika liwekezwe miaka 100 ijayo, wewe unataka uwekeze sasa hivi. Kuna mambo mengi ya kuzingatia kuhusu wazo. Katika vipindi vyetu vijavyo tutakuja kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukachagua wazo sahihi au njia za kuwekeza katika wazo lako ili liweze kukuletea fedha. Kumbuka, unaweza ukawa una wazo leo zuri, hauna fedha. Unaweza ukavutia watu wakawekeza kwenye wazo lako, wakawekeza 500,000, wakawekeza milioni, mwisho wa siku ukatengeneza fedha. Kwa hiyo eneo la tatu ambalo nilihitaji tuweze kujifunza ambako fedha zimejificha, fedha zimejificha kwenye mawazo. Watu wanafanikiwa kwa kuwekeza kwenye mawazo yao. Na wakati mwingine unaweza ukawa na wazo hutaki kuwekeza ukawauzia watu. Kuna watu wananunua mawazo, ikakusaidia sana. Eneo la nne ambako fedha imejificha, fedha imejificha kwenye kipaji. Swali ninalokuuliza wakati huu ni kwamba je, unagundua kipaji ambacho uko nacho? Sio kwa sababu hujagundua kipaji basi ukadhani hauna kipaji. Na nakukumbusha pia, unaweza kuwa umegundua kipaji cha kwanza, sio kwamba hauna kipaji kingine. Kuna watu ambao wana vipaji viwili, vitatu na wanafanya vizuri kwenye vipaji vyote. Mfano, rais wa sasa wa Liberia alikuwa mchezaji mpira na alifanikiwa na alicheza timu kubwa tu duniani. Lakini sasa hivi ni rais wa nchi. Kwa alikuwa na kipaji cha michezo cha mpira wa miguu, lakini ana kipaji cha uongozi cha siasa. Kugundua kipaji kimoja haina maana kwamba huwezi kuwa na kipaji kingine. Kwa jiulize, wewe una kipaji gani? Una uwezo gani? Nini ambacho unaweza kufanya vizuri kuliko watu wengi? Kipaji sio kuimba na kuigiza tu. Kuna watu ambao wanadhani kipaji ni kuimba na kuigiza na kuongoza au kucheza tu. Ni kosa kubwa sana, kosa la kutafsiri kipaji ni nini kimewafanya watu wengi wadhani hawana kipaji. Unaweza ukawa na uwezo mzuri wa kusimulia watu, ukafungua kipindi kwenye TV, kwenye redio, ukawa unasimulia watu ukatengeneza fedha, au hata isiwe kwenye media. Kipaji pia inaweza kuwa ni uwezo wa kupika vizuri. Kuna watu ambao wanapika, yani akipika isee, yani mpaka unashangaa. Kuna watu ambao wana kipaji cha kusafisha. Kuna watu ambao wana kipaji cha kulenga shabaha. Kuna watu ambao wana kipaji cha kufanya mazoezi muda mrefu bila kuchoka. Kuna watu ambao wana kipaji cha kubana pumzi. Kipaji chako ni kipi? Kipi unaweza kufanya vizuri kuliko watu wengine? Uwezo wako uko wapi? Kuna watu ambao wana kipaji cha sauti nzuri ya mvuto. Kuwa na sauti tu nzuri ni kipaji. Kuna watu ambao wanaongea ni talkative kweli kweli. Wewe kipaji chako ni kipi? Gundua kipaji chako. Ukigundua kuna hatua nne za kufanikiwa kwenye kipaji. Hatua ya kwanza kigundue, hatua ya pili kinoe, hatua ya tatu kionyeshe, hatua ya nne kifanye kipaji chako kwa biashara. Na hapa katika kipaji, tarehe 27 Jumamosi nitakuwa na mafunzo ya siku 7 ya kwa njia ya WhatsApp. Mafunzo haya yatalenga kumsaidia mtu namna ya kugundua kipaji chake, namna ya kukionyesha kipaji chake, namna ya kukitangaza, namna ya kukifanya kipaji chako kuwa biashara. Nitakueleza pia kwa nini watu wengi hawajagundua vipaji vyao. Kwa hakikisha unakuwepo katika mafunzo haya ya njia ya WhatsApp ya siku 7 ambayo tutafundisha usiku kuanzia saa 2 mpaka saa 4. Mafunzo yatakulenga kukusaidia kugundua kipaji chako na mwisho wa siku kujua ni kwa namna gani unaweza kutengeneza kipaji chako. Kumbuka kila mtu ana kipaji. Jiunge nasi ili iweze kukusaidia sana. Sasa katika kugundua vipaji kuna njia nyingi ambazo zinaweza kukusaidia kugundua kipaji chako. Njia ya kwanza ni kuangalia katika vitu unavyopenda. Katika vitu unavyopenda, hatupendi vitu kwa bahati mbaya. Kwa hiyo unaweza kuwa unapenda kitu, kipaji chako kinaweza kuwa huko. Japo sio katika kile unachokipenda kipaji chako kipo huko. Lakini njia ya pili ya kugundua kipaji chako, jiulize ni kipi ambacho unaweza au tofauti kwenye maisha yako ni nini. Kuna watu wengine utofauti wao na mwili mzito. Unaona unaweza kaa kipaji. Yaani kipaji ni kitu chochote kile ambacho, yani namna yoyote ambavyo unaweza kufanya vizuri kwenye maisha kuliko watu wengine. Au kipaji ni uwezo mwepesi aliyojaliwa nao mtu wa kufanya mambo katika namna ya tofauti kuliko watu wengine. Kuna tafsiri nyingi za kipaji. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo usitafsiri kipaji kama kuimba peke yake, kuigiza ukadhani hauna. Ni kosa kubwa sana. Sasa eneo letu la tano na la mwisho ambako fedha imejificha, fedha imejificha katika taarifa. Fedha imejificha katika taarifa na maarifa. Lazima ulielewe hii. Katika kitabu cha Rich Dad Poor Dad, moja kati ya vitabu bora sana vya kifedha, mwandishi Robert Kiyosaki ameeleza kwamba ardhi ilikuwa na thamani sana miaka 300 iliyopita. Mtu ambaye alikuwa na ardhi alikuwa anaonekana tajiri na watu walikuwa wanamheshimu sana. Wakati huu ulikuwa ni wakati wa feudalism. Miaka ikawa inazidi kwenda, watu ambao walikuwa wanamiliki ardhi walikuwa wanamiliki majeshi, walikuwa wanamiliki na hata serikalini, nafasi serikalini. Miaka ilivyozidi kwenda, utajiri uliondoka kwenye ardhi ukahamia kwenye viwanda na makampuni. Watu walikuwa wanamiliki viwanda na makampuni walikuwa wanamiliki majeshi, walikuwa wanamiliki silaha, walikuwa wanamiliki vitu vyote vya muhimu hadi nafasi za serikalini. Lakini sasa utajiri umehamia kutoka kwenye ardhi, kwenye viwanda na makampuni. Sasa hivi utajiri umehamia kwenye taarifa na maarifa. Mtu mwenye taarifa za muhimu na zinazohitajika zaidi wakati huu ndo anayefanikiwa zaidi kuliko watu wengine. Jiulize, je, wewe uko outdated au uko updated? Kama kompyuta ukiendelea kuitumia tu hivyo hivyo bila kuiupdate, au vifaa vyote vya kielektronic na mambo mengine hayo ya kompyuta na mambo mengine, usipo update utajikuta unatumia kitu ambacho kimepitwa na wakati. Vivyo hivyo pia unahitaji kuweza kupata taarifa mbalimbali. Usiwe ni mtu ambaye unapitwa na taarifa za msingi katika kile unachokifanya. Kama unahitaji kufanikiwa, unahitaji kujua kila kitu kuhusu kitu unachokifanya. Usipitwe na taarifa za msingi. Kumbuka, fursa na taarifa ni vitu vinavyoenda sambamba sana. Kama tunahitaji kufanikiwa, ni lazima tutenge sehemu ya fedha zetu kuwekeza katika taarifa. Tujitahidi kufuatilia, kuhudhuria mikutano na makongamano yote yanayohusu kitu tunachokifanya, kitu tunachokipenda, ili tuweze kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa katika miaka ya sasa kama unapitwa na taarifa na hauna vitu vya msingi. Uwezo wako kujua utaamua mafanikio. Kumbuka, tunatengeneza fedha kwa tunachokijua na tunapoteza fedha kwa tusichokijua. Ukikosa taarifa unakosa fedha, kwa sababu fedha imejificha katika taarifa. Haya yalikuwa ni maeneo yetu makubwa matano ambako fedha imejificha. Kama unahitaji kufanikiwa kwenye maisha, jua ni kwa namna gani unaweza kutengeneza fedha kwa kuangalia haya maeneo makubwa matano ambako fedha imejificha. Jiulize, wewe unaweza kutengeneza fedha kupitia ipi? Kupitia mawazo, kupitia kutatua matatizo ya watu, kupitia kuambatana na watu sahihi, kupitia kuweza kuwashawishi watu. Unaweza kutengeneza fedha kwa njia nyingi sana. Ukihitaji kujua zaidi ni kwa namna gani unaweza kubadili changamoto katika jamii yako kuwa fursa na kukutengenezea fedha. Ukihitaji zaidi ushauri wa fedha au biashara, unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba za simu 0744 1266 40 au 0658 50 37 37. Nifuatilie zaidi kupitia mitandao yangu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook kwa jina la Victor Mwambene. Utapata nafasi ya kujifunza mambo mengi zaidi kuhusu fedha na biashara, hata mambo mengine ambayo yanahusu fedha na biashara, kwa sababu pia mimi ninafundisha mambo mengine kama malengo, vipaji, mahusiano ya kimapenzi na mambo mengine kadha wa kadha. Wasiliana nami kwa namba hizo kupata ushauri zaidi. Tukutane tena wakati mwingine kujifunza mambo mengi.